Ilikuwa nzuri. Unajua sasa hivi kwa ubora wa klabu ya Yanga, kila timu inapokuja hapa Dar es Salaam inakuwa imejipanga kweli kweli, wameshaanza kuwa na wivu sasa hivi kuiona Yanga inafanya vizuri, kila mechi Yanga inashinda tu, kila mechi Yanga inashinda. Kwa hiyo mwisho wa siku wanapokuja katika uwanja huu wanakuja na choyo, ile roho ya wivu, roho ya kwa nini Yanga apate. Ndio maana unaona wanatukazia sana. Lakini mimi niseme tu matokeo ya kupata ya kugawana points moja moja ni kitu cha kawaida kwenye mpira, si ndio? Mimi nafikiri focus ya msingi, ndugu zangu, unajua nchi ina mambo mengi sana ya msingi ambao ndo nafikiri hao Watanzania walipaswa kuyajadili mambo ya msingi.
Yapi hayo?
Lakini sare ni kitu cha kawaida. Yani hata mimi nikizungumza hapa nikianza kulalamika, watu wa mpira watanishangaa, sasa Jimmy analalamikia sare, wakati sare ni kitu cha kawaida kwenye mpira. Wenyewe wanaocheza, mimi mpira nimeucheza. Ukipata sare tena kwa ligi kama hivi, labda ingekuwa ni ngumi jiwe, kipigwa umetoka, labda kidogo lakini ligi inaendelea na ndio kwanza tupo mzunguko wa kwanza. Kwa hiyo ni kitu cha kawaida, ni roho ya choyo ambayo timu nyingi zimekuwa nazo baada ya kuona Yanga inafanya vizuri, Yanga inashinda. Kwa hiyo wakija hapa wanakuja na roho ya kwa nini ile wanakunja. Lakini focus kubwa mechi inayofuata, mechi ya Azam, si ndio? Hiyo ndo mechi yetu sisi. Tukishinda, mimi nitawaambieni kabisa Yanga inaenda kuchukua ubingwa au la. Mechi na Azam ndio naiweka.
Kwa hii mechi ya leo kwa upande wenu nyinyi
Hii mechi ilikuwa kama ni sehemu ya kupasha misuli tu, mechi yetu ngumu ni Azam, umeelewa? Lakini ndio kama nilivyokuwa nawaambia Watanzania wanatakiwa, inapotokea big issue ndio natakiwa tuijadili.
ipi? Ipi sasa bro? Waambie basi.
Tusipende kujadili matokeo haya ya kawaida. Big issue ni kwamba kuna wenzetu wanataka kutapeliwa. Sasa sisi kama Yanga tumeishi na wenzetu kwa muda mrefu, tumeishi nao vizuri, hatuwezi kukubali kuona wenzetu wanatapeliwa. Umeelewa? Haiwezekani katika klabu kama hizi kubwa mtu akwambia anaendesha timu kwa hasara. Mimi hiyo nakataa. Kwa hiyo hapo Mohamed hapo anatengeneza mazingira ya kwa tapeli wenzetu. Umeelewa? Kwa nini nasema hivyo? Hizi timu ndugu yangu, chukua mashabiki milioni 1, sawa? Katika hao mashabiki milioni 1, kila shabiki ndani ya msimu, yani kwa maana msimu mzima atoe shilingi 20,000. Chukua wale ambao ni kindakindaki, tayari wana bilioni 20 wao wenyewe bila kutegemea mwekezaji. Lakini chukua kila shabiki atoe shilingi 1,000, sawa? Wana bilioni ngapi? Wana bilioni 1, si ndio? Kwa mashabiki milioni 1. Sasa kama wenyewe tunaweza kujiendesha, why mtu akwambia anapata hasara wakati mle ukiangalia jezi ya Simba imekuwa kama bango, yani kila sehemu machata, umeelewa? Sasa ndio maana nasema tujadili vitu kama hivyo vya msingi, kwamba hawa wenzetu wanapoelekea watakwenda kupigwa, watapigwa kwa staili ipi? Kama leo anakwambia Mohamed anawadai bilioni 3, yani klabu inaendeshwa kwa hasara ya bilioni 3. Hebu chukulia picha baada ya miaka 7 atakuwa na hasara ya shilingi ngapi? Hiyo klabu itatengeneza hasara ya bilioni 21, ambapo akishatengeneza hasara hiyo ya bilioni 21, Simba aliwaahidi atawagea bilioni 1, si ndio? Kwa hiyo ukichukua bilioni 20, ukichukua 21 ukitoa 20, tayari anakuambia nilishawapa 20 na bado nawadai 1. Kwa maana hiyo atakuwa hajawahi kuweka kitu, lakini amewahi kuweka mikopo ya bilioni 21. Kwa hivyo ndio vitu ambavyo natakiwa tujadili, lakini tuangalie hata namna hii. Ni elimu sasa tunawapa na wenzetu, kwa sababu inaweza kuta hawashabiki hawafuatilii kwa sababu timu inapata matokeo, lakini watakiwa wafuatilie. Hebu angalia namna ambavyo huu mchakato umekwenda, si ndio? Huu mchakato unavyotakiwa, kwanza natakiwa muitishe ile mnapofanya transformation lazima muitishe mkutano mkuu, na kikanuni, kikatiba, mkutano mkuu lazima uitishwe na viongozi ambao ni halali waliochaguliwa. Umeelewa? Kwa hiyo baada ya kuitisha ule mkutano mkuu ndo wao walitakiwa sasa waamue, bwana, sisi tunakwenda kwenye mabadiliko. Mabadiliko gani? Tunakwenda mabadiliko ya hisa ya 51% kama serikali inavyosema na 49%. Baada ya kuamua hivyo, wewe usitake tu mambo ya Yanga. Hii ni elimu. Mambo ya Yanga, Yanga sishatoka sare. Unataka ujue nini tena? Hii tunatoa elimu. Baada ya kufanya hayo mabadiliko ndio mnakwenda kwenye mchakato sasa wa kisheria wa serikali, mnaihusisha kwamba bwana, sisi tumekubali kufunga ndoa. Huyu ana 49%, huyu ana 51%. Je, hii ndoa yetu tukifunga itakuwa na athari? Baada ya ukishajua hii na athari ndio waende, si ndio? Lakini sasa wao mchakato haujaisha. Yaani mnatakiwa FCC muwapelekee memorandum of understanding, waelewe mchakato wenu ukoje. Tayari nyie mmeshachagua, mmeshamteua CEO. Maana kumteua CEO maana yake nyinyi mchakato mshaunganisha, mshatengeneza kampuni moja na tayari na viongozi. Hivi wewe nikuulize swali, katika 51% na 49 ipi nyingi?
Si 51?
51.
Kwa hiyo ina maana automatically itakiwa mwenyekiti wa huyu anayebeba asilimia 51 ambazo ndo nyingi, ndo awe mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi, sio mwenye 49. Lakini mwisho wa siku mwenye 49 ndo anakuwa mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi, alafu mwenye 51 anaingia kama mjumbe. Sasa maana yake nini? Kwa hiyo hizo ni dalili za kuiteka hii klabu iwe chini ya mtu mmoja. Na mimi ni watahadharishi wenzetu. Kumbuka ilikuwa Mbagala Market ikanunuliwa na huyo huyo Mohamed, ikaja African Lyon. Huyo huyo Mohamed ikamshinda, si ndio?
Mwite Mo.
Akaenda si Singida United zikamshinda.
Huyu ni Mohamed.
Kama kweli angekuwa na pesa, kama kweli angekuwa na uwezo wa kuwekeza kwenye mpira, nafikiri tungeanza kuona matokeo mazuri kule. Lakini kama imemshinda huko, wenzetu waangalie bilioni 20 kama wana shida nazo, kama ni kweli wanahitaji uwekezaji ule wa kweli, wakifata sheria ile kweli kweli, sisi tuko tayari kuwasaidia.
Mashabiki wao wa Simba wanasema sisi haijalishi kuwekewa bilioni 20 ama vipi. Sisi tunatamani kuona tu wachezaji wanashinda, wanakula vizuri, wanaishi vizuri, wanalipwa mishahara ndio.
Sasa ndio maana hata Rage aliwaita mbumbumbu, umeelewa? Ni kwa sababu wao wanaangalia tu matokeo. Kwani sisi Yanga matokeo haipati? Si inapata, lakini tunaomba mchakato uwe wa kisheria ili mwisho wa siku watu wanapochimba madini wasituachie mashimo, umeelewa? Hiyo ndo akili unatakiwa mtu ufikirie. Kama mtu akwambia tu nataka ushindi, nataka ushindi, mbona hata timu zingine zinashinda, si ndio? Mimi nakueleza kama hawana hiyo bilioni 20 Mohamed, sisi tuko tayari. Unajua si wakala wa VIPB pesa ipo, si ndio? Tuna uwezo, nimekutajia hesabu ndogo. Watu mashabiki milioni 1 tunaweza kuwachangia na ikapatikana bilioni 20. Wakishindwa basi bosi wetu GSM yupo, Mzee si yupo, atawasaidia. Vinginevyo ndugu zetu watakwenda, tunaweza tukawasaidia.
Mnaweza mkawasaidia watani wenu nyinyi.
Sababu sisi nataka mpira uliokuwa wenye ushindani. Tunaweza tukawasaidia, tumemsaidia Haji Manara, itakuwa hao. Kwa hiyo tunaweza kuwasaidia. Kuhusu haya matokeo, tumeona wenzetu hawa Namungo wao walikwenda Zanzibar. Umeelewa? Walienda Zanzibar lakini wamehostiwa na wenzetu wa upande wa pili. Ndio haya tunaowasema, unatumia nguvu kumhosti mtu alafu wewe mwenyewe kwako unaharibikiwa. Waache choyo.